Sana ni Hotmix, saa nzima ya habari na mjadala. Tunakukaribisha kuanzia hivi sasa hadi saa 2 za usiku tukiweza kukuhabarisha kwa habari zetu kwa nusu saa ya kwanza na nusu saa ya pili katika mjadala wa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi yupo Elkunda Materu, habari za michezo na burudani Juma Idi, na katika mjadala wa siku hii ya leo anakuwepo Samson Chaji. Karibu sana. Na moja kwa moja tunaanza na habari zetu za kitaifa. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema Watanzania wapatao 1090 wamekamatwa nje ya nchi kwa makosa ya kujihusisha na dawa za kulevya, huku nchi kukiwa na waathirika 2223 za dawa za kulevya wanaopatiwa matibabu. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Dar es Salaam kwenye kongamano la mmomonyoko wa maadili na athari za dawa za kulevya lililoandaliwa na Baraza la Waislamu nchini BAKWATA kwa kushirikiana na Tume ya Kupambana na Dawa za Kulevya, na kusema kuwa katika kuhakikisha wanapambana na vita hiyo, tayari Baraza la Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini limeanza kufanya kazi yake ambalo linaongozwa na yeye mwenyewe Waziri Mkuu. Waziri Mkuu amesema mapambano dhidi ya dawa za kulevya yafanyike kwa kutenda haki na sio kuzalisha chuki, na kusisitiza yafanyike bila kuangalia ukubwa wa vyeo na watu na utajiri wao.
Tuiambie jamii na sisi wenyewe tusitumie nafasi hii ya kupewa uhuru wa kutoa taarifa, ukienda kutoa taarifa kwa mtu kwa kumuonea tu, kwa chuki tu, au kwa lengo unalolenga wewe litokee baadaye kwa kumwathiri yeye. Hiyo haitakuwa na nafasi kwa tume hii, kwa mamlaka hii. Tumejipanga vizuri, tutapokea taarifa na tutakuhifadhi, hatukusemi popote. Lakini na huyu ambaye umemsema, tutapeleka timu yetu itachunguza vizuri, hana hatia, tutamrudisha na tutamwacha na wala hatumtangazi.
Kwa upande wake, kamishna wa Tume ya Kupambana na Dawa za Kulevya nchini Rogers Sianga amesema tume hiyo imeanza kuwafikisha mahakamani baadhi ya watuhumiwa wa dawa za kulevya baada ya uchunguzi kukamilika.
Na taratibu zote zinafuatwa. Tunapokwenda kumkamata huyu, hivi tumejiridhisha kwamba huyu mtu anafanya? Lakini pia tunajiuliza, kuna mamlaka, tuna sheria ambayo tunaitegemea tunapomkamata huyu mtu. Tunatumia nguvu inayotakiwa are we using proportionate power tunapomkamata yule mtu? Alafu swala jingine ambalo tunajiuliza kabla ya kwenda kumkamata huyu mtu, are we accountable? Hatufanyi tu kumkamata mtu.
Kwa upande wake, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka viongozi wa dini nchini kuwakumbusha misingi ya maadili waumini wao ili kujenga taifa imara na kukemea dawa za kulevya nchini.
Jamii inapotea, vijana wanaharibika, sisi tunatazama, alafu Mungu ende kakuacha hivi hivi. Haiwezekani, hakuna jambo la namna hiyo. La budda linnasi min wazaa, Mtume anasema.
Kauli mbiu ya kongamano hilo ni ushamiri wa dawa za kulevya ndiyo chanzo cha mmomonyoko wa maadili.
Asante Oliver Nyeriga. Na bado mtazamaji unatazama habari Hotmix na tuko katika habari zetu za kitaifa. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limetangaza kutumia bandari ya Dar es Salaam na shirika la reli Tanzania TRL katika kusafirisha shehena ya chakula kwa nchi zenye njaa katika ukanda wa maziwa makuu. Taarifa yake Lois Joseph inafafanua zaidi.
Kazi wa WFP nchini Tanzania Bwana Michael Dunford amesema wanataka kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha shirika hilo kwa ajili ya kusambaza chakula katika nchi za DRC Congo, Burundi na Sudan Kusini na nchi zingine za jirani zenye uhitaji wa chakula kutokana na kuboreshwa kwa huduma za usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli.
Of recent years, we've relied predominantly on overland trucking capacity, and now that the railways are coming up again, they're making the investments, they're enhancing their efficiencies. We're eager to explore, is this a good option for us? And this will be a very important test case. We're confident that they will be able to deliver.
Naye mkurugenzi wa TRL Bwana Masanja Kadogosa amesema kwa muda wa miaka 3 sasa usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli ulidorora na hivi sasa wanasafirisha shehena ya mizigo na kutoa rai kwa mamlaka ya bandari Tanzania TPA kuondoa urasimu wakati wa kupakia mizigo hiyo, kwani wamekuwa wakisubiri kwa zaidi ya saa 8, jambo ambalo linarudisha nyuma jitihada za shirika hilo.
Profesa John Wajanga ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya TRL amesema shehena hiyo ya chakula itasafirishwa kwa muda wa siku 7, zoezi litakalofanyika usiku na mchana ili kuonyesha ufanisi na kuboreshwa kwa usafirishaji kwa njia ya reli.
Treni moja iliyotoka hii, ungetaka kusafirishia malori ni malori 20 yangetoka kwa mkupuo. Na hiyo ina impact kubwa sana kwenye barabara. Maintenance ya barabara zetu zinaharibika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba chain ya unapokuta institution zina opt kutumia reli, chain yake impact yake inakuwa ni kubwa sana kwa nchi. Uangalie tu kipato ambao wanapata TRL, lakini unaangalia kipato TPA inachokipata, unaangalia saving inayofanyika kwa ajili ya mabarabara yetu kuharibika.
Tangu miaka 2000 hii imekuwa kama safari ya pili. Sasa tunasafirisha mzigo mkubwa kiasi hiki. Of course inatujengea sisi imani ya kazi tunayofanya na kazi ambayo serikali kwa sasa hivi inayofanya kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya reli.
Ni taarifa hiyo ya usafirishaji wa chakula kwenda maziwa makuu, ni habari yetu ya kitaifa. Na bado habari hizi mtazamaji, ukizitaka kwa muda wako kuangalia ni kupitia tovuti yetu eatv.tv, na pia usisahau kulike, kushare katika Facebook page yetu ya eatv.tv. Hivi sasa tuungane na Materu kwa habari zetu za biashara na uchumi.
Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Sasa tunaanza na wachuuzi na katika uchukuzi. Programu inayolenga taarifa hii sasa nisome vizuri. Sasa programu inayolenga ushiriki wa vijana katika ubunifu, teknolojia na ujasiriamali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu imeendelea kuzaa matunda, ambapo baada ya wanafunzi watatu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kubuni teknolojia ambayo itazalisha ajira kwa maelfu ya vijana kwa kuwapatia kipato na kuleta mapinduzi makubwa katika mfumo wa elimu. Taarifa hii ya Njonanje Samueli inasomwa hapa studio naye Bazili Mbakile.
Wanafunzi hao ni pamoja na kijana Elias Elisante ambaye kupitia taaluma ya teknolojia ya kompyuta na mawasiliano, yeye na wenzake wameanzisha kampuni ijulikanayo kama Towns Devs Company ambayo imebuni na kutengeneza programu za kompyuta za 3D zinazosaidia wasomaji kuona kwa video, picha na maelezo yaliyoandikwa kwenye vitabu.
Sisi kama Tanzdev Company tumekuja na mbinu itakayoweza kumwezesha mwanafunzi kuyasoma masomo hayo kwa urahisi, ambapo tunatengeneza vitabu vinavyokuwa vina work pamoja na simu. Vitabu hivi ni kwamba vinamwezesha mwanafunzi kupata picha ya uhalisia wa kile kitu anachojifunza. Mfano kama anajifunza moyo au anajifunza kuhusu ubongo. Ubongo hauwezi ukakatwa ukaonyeshwa darasani, ila kwa kutumia mfumo tuliotengeneza tunaoita Smart Interactive Learning au kwa jina jingine tunaita Smart Darasa, unawezesha mwanafunzi huyo kuona jinsi ubongo ulivyo.
Kutokana na ubunifu huo wa aina yake, vijana hao wameshinda safari ya kwenda nchini Ujerumani kushiriki mashindano ya kimataifa ya ujasiriamali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu duniani, mashindano yaliyoanzishwa na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Louis ambayo kwa sasa yanajumuisha mashirika mbalimbali ya wajasiriamali kama anavyoeleza mkuu wa kitengo cha masoko na mahusiano wa Barclays Bwana Aaron Luhanga.
Tulivyoungana na University Entrepreneurship Challenge ambao wanaendesha mashindano haya, sisi tuliwasupport kwa kuwapa milioni 20 kama kuanzisha hii program na kuirun katika vyuo. Kwa katika milioni 20 hiyo nadhani ndio wakaanza kufanya mchakato mzima wa ku make sure kwamba mashindano yanafanyika na mshindi anapatikana. Sasa mshindi aliyepatikana ambaye ni Tanzdev ndio wanasafiri kesho kwenda kushindana globally. Okay? Na ni support hiyo ambayo tumetoa sisi Barclays kama wadau wakuu katika kusponsor hii kitu.
Wakati ukitafakari taarifa hiyo, tunaelezwa kuwa kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la masuala ya usafirishaji julikanalo kama Global Logistics Summit, kongamano litakalofanyika Agosti 23 hadi 26 mwaka huu nchini katika uratibu wa chama cha mawakala wa forodha nchini TAFA kwa kushirikiana na kushirikisha wachumi na wataalamu kutoka katika nchi na vyuo vikuu mbalimbali maarufu hapa duniani. Njonanje Samuel ametuandalia taarifa hii, tena inasomwa na Bazili Mbakile.
Rais wa TAFA Bwana Steven Ngatunga amesema kufanyika kwa kongamano hilo ni fursa ya kiuchumi kwa Tanzania, kwani serikali itapata fursa ya kueleza ulimwengu maboresho yanayoendelea kufanyika katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi nchini, Na hasa ufanisi bandarini na katika vituo vya ukaguzi wa mizigo mipakani, hatua itakayosaidia kuongeza idadi ya mizigo inayosafirishwa kupitia katika bandari za hapa nchini.
Tumealika professors kutoka Harvard University na Massachusetts Institute of Technology ambayo kwa maarufu inaitwa MIT, na wengine watakuwa wanatokea kule Geneva, Switzerland, kutoka Umoja wa Mataifa, kitengo cha UNCTAD, Umoja wa Mataifa. Hawa watu wa Harvard University watazungumzia sana, watafundisha sana kuhusiana na masuala ya management, leadership and management. Wote tunajua Harvard University wamebobea sana katika masuala ya uongozi. Sasa halafu pia watu wa Massachusetts watazungumzia sana katika masuala ya logistics and supply chain. Na pia watu wa UNCTAD watazungumzia sana katika masuala ya trade facilitation in logistics sector. Halafu pia tutakuwa na wasemaji kutoka Singapore ambao pia watazungumzia sana masuala ya port operations na management in logistics na masuala ya insurance.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa huduma za reli kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Bwana Festo Mwanyika, amesema serikali kama mlezi wa TAFA itashiriki kamilifu katika kongamano hilo ambalo kufanyika kwake kunaendana na mipango ya serikali ya kukuza biashara na uchumi, huku sekta ya usafirishaji ikiwa kiungo muhimu katika kufikia malengo hayo.
Tanzania ni gateway ya usafirishaji wa mizigo kwa nchi zote ambazo ziko landlocked, ambazo hazina bandari. Sisi nchi yetu imefaidika kuwa na bandari, kwa hiyo mizigo ya nchi jirani inaingia na kutoka Tanzania. Kuna ushindani mkubwa sana na nchi za jirani vile vile katika swala hilo zima. Kwa hiyo tukipata mafanikio mazuri katika swala hili, katika event hii ambayo inakuja mwezi wa 8, na watu kufahamu kwamba Tanzania inaweza kufanya vizuri kuliko labda nchi zingine za jirani.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu. Belinda Semtandi, umeona vijana hawa wameanza ubunifu huu katika teknolojia ya habari na mawasiliano.
Yes, vijana watatu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia Elkunda kwangu inanipa changamoto pia kama Mtanzania na hasa wale waliokuwepo vyuoni, vijana wengi. Sasa hivi ni wakati wa fursa, sio kutumia tu simu au kukaa tu, ni bora mkajiunga katika vikundi vya watu wawili watatu kama hao watatu walivyo, wakagundua chochote na kinaweza pia kikaleta manufaa. Tazama sasa hivi wanatoka nje
Sasa
ya Tanzania, kwa maana hiyo ni fursa kubwa ya kuitangaza nchi na kujitangaza wenyewe, na huwezi kujua ukienda nje ya nchi unaweza kukuta kumbe walikuwa wanahitajika vijana wengine zaidi.
na hawa tu ni baadhi ambao ni baadhi ya vijana ambao wana ubunifu mkubwa sana. Niliwahi kupita mtaani nikakutana na vijana wanaotengeneza katuni na nini, wako vizuri sana, wapo wengi. Sasa hawa ni baadhi tu ya wale wengi ambao wameonekana. Sasa ndio inaleta ule msemo unaosema kwamba elimu ni mali ambayo adui hawezi hata kuiteka.
Yes. Mtu wa Tanga huyo jamani. Asante Elkunda Materu kwa habari za biashara na uchumi. Na mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi. Tukirudi Juma Idi anakuja na habari za michezo na habari zingine pia tulizokusanyia utazipata, usiondoke.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Kikosi cha vijana cha timu taifa ya Tanzania Serengeti Boys kesho kinashuka tena kupambana na wenyeji wa michuano ya AFCON timu ya taifa ya Gabon katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki utakaofanyika nchini Morocco. Taarifa zaidi na Sport Lady Fatma Rashidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema mchezo huo utamsaidia kocha kuangalia mapungufu ili kuweza kuyafanyia marekebisho mapema kabla ya michuano itakayoanza rasmi kutimua vumbi mwezi Mei mwaka huu, huku akiwataka Watanzania kuendelea kuichangia timu hiyo ili kuweza kufikia malengo.
Tayari mechi zishafanyika kadhaa za kuipima timu yetu. Mtakumbuka tumecheza na Burundi mara mechi mbili na kufanikiwa. Mtakumbuka tumecheza na Ghana na kutoka sare, lakini juzi Jumamosi tumecheza na Gabon ambao ni wenyeji wa fainali za Kombe la Mataifa Afrika, tumewafunga mabao 2-1. Kesho tunarudiana nao tena katika mchezo mwingine wa kirafiki kwa ajili ya kuweka sawa kikosi chetu kwa fainali zijazo za Kombe la Mataifa Afrika. Mara baada ya mchezo huo huenda tukapata mchezo dhidi ya wenyeji wetu Morocco, Lakini yote kwa yote, tarehe 29 inaondoka timu, itakuwa Kameruni kwa muda kama wiki moja, ikiwa pale itacheza mechi mbili za kimataifa dhidi ya wenyeji wetu Kameruni ambao wapo wenyewe kwenye kundi A kama ilivyokuwa Gabon, halikadhalika ilivyokuwa Ghana ambao tumeshacheza nao tayari na matokeo wa Tanzania wameyashuhudia. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri na tuzidi kuombea timu yetu, lakini tuzidi vile vile kuichangia. Na Ijumaa kesho kutwa hapa Ijumaa tarehe 28 tunatarajiwa kuwa na hafla maalum ya kuichangia timu yetu hii.
Tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani mara baada ya kupata ratiba ya michuano ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Tanzania Bara, klabu ya Yanga kupitia kwa katibu wake mkuu Charles Boniface Mkwasa imesema kwamba kikosi chao kimeanza kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda Mwanza kupambana na kuhakikisha kwamba wanasonga mbele ili kuweza kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa kwa mwaka ujao. Taarifa zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema kikosi kimeanza maandalizi ya mchezo dhidi ambao hii leo, huku majeruhi Donald Ngoma na Vincent Bossou wakiendelea na matibabu, ambapo ameongeza kuwa anaamini mchezo utakuwa na ushindani kutokana na wapinzani wao kuwa katika hali nzuri wanapokuwa uwanjani.
Sisi kama sisi tumeshaanza program na timu itaanza mazoezi rasmi leo, muda mfupi kuanzia hivi sasa tutaanza mazoezi na timu itasafiri kwenda Mwanza kwa ajili ya mechi hiyo. Taratibu za safari zitajulishwa au mtajulishwa ili kuweza kuhabarisha. Isipokuwa nichukue fursa hii kuwajulisha watu wa wapenzi na wadau hasa wa Mwanza. Mara nyingi wamekuwa wakisikia kwamba tunawapelekea mechi za kimataifa, lakini bahati mbaya kutokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu tulishindwa kuzipeleka mechi, lakini bado tunakusudia kwamba katika mechi zijazo pengine tukishapata fursa basi hizi mechi tutazipeleka Mwanza ili kuwapa fursa watu wa Mwanza, wapenzi na wadau mbalimbali wapate kuangalia au wapate kushuhudia timu yao ikiwa inacheza. Lakini kabla tujafika huko, timu yetu itacheza siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwaombe tu wapenzi wa Mwanza wajiandae kwamba timu itafika pale na kikosi kamili kitakuwepo pale, kwa maana ya kwamba tunahitaji tupate matokeo mazuri ili tuweze kusonga mbele katika hatua ya fainali. Kama nilivyosema awali kwamba tunaheshimu sana timu ya Mbao FC. Ni timu ambayo kusema kweli na vijana chipukizi wazuri wanapambana na tutapata ushindani, lakini lazima tukumbuke kwamba Yanga ni brandi kubwa, ni timu ambayo ina wigo mkubwa sana na timu ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo tutakwenda kupambana ili tupate matokeo mazuri.
Lakini mtazamaji, tuna habari nyingine hapa ambayo imetufikia. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inawashikilia watu watatu kwa mahojiano zaidi kutokana na vurugu zilizotokea Aprili 22 katika hoteli ya Vina iliyopo eneo la Mabibo zinazohusisha pande zinazokinzana za chama cha wananchi CUF. Taarifa ya Oliver Nyeriga inatufafanulia zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kamishna wa kanda hiyo CP Simon Sirro amesema ofisi yake tayari imechukua hatua zinazostahili za kuwahoji wahusika wa pande zote mbili ambazo zinakinzana kwa ajili ya kupata kiini cha tatizo hilo na kuwataka wale wote walioathiriwa na tukio hilo waende mahakamani ili kupatiwa haki zao za msingi na kuacha kulalamika bila kuchukua hatua za kisheria.
Matukio haya ni ya kiuhalifu, na sidhani kama kuna chama ambacho kinaweza kuambia watu wao, kuhamasisha watu wao wafanye uhalifu huu. Ninaamini waliofanya huu uhalifu wameufanya wao wenyewe kwa dhamira yao, kwa nia yao, kwa ubabe wao. Sasa na kama kuna watu wana ubabe wa namna hiyo, ni wasihi sana waache ubabe, hautosaidia. Kikubwa ni kwamba sheria zipo, una malalamiko yako, fata sheria. Kama ni swala nataka kupata mwafaka kupitia mahakamani, nenda mahakamani. Kama unaamini ni kesi ya jinai, njoo ufungue kesi yako. Lakini sio mnajimobilize na magari mnakwenda kufanya fujo, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo tutawasaka popote walipo na tuhakikishe kwamba wanapelekwa mahakamani.
Aidha, Kamishna Sirro amekemea matumizi mabaya ya silaha aina ya bastola ambazo zimekuwa zikitolewa kiholela na baadhi ya watendaji katika maeneo ya umma, hali ambayo inahatarisha amani na kutoa hofu kwa jamii.
Matumizi ya silaha yana utaratibu wake, na wale ambao tumewamilikisha silaha Wanajua ule utaratibu kwa sababu masharti yapo. Huwezi kutoa tu silaha kwa sababu unataka kutishia watu. Unatoa silaha mahali ambapo inabidi utoe silaha, aidha kwa sababu ya kujilinda mwenyewe, kwa sababu ya maisha yako, au kwa sababu unakulinda mali yako. Kwa hiyo kama kuna uzembe katika utoaji wa hovyo hovyo silaha, moja ya kitu tunachofanya ni kumnyang'anya ile silaha, lakini la pili kumpeleka mahakamani kwa kosa ambalo atakuwa amekusudia kulifanya.
Wakati huo huo, Kamishna Sirro amesema jeshi hilo limewakamata watuhumiwa 150 kwa makosa mbalimbali ya kihalifu pamoja na dawa za kulevya kuanzia tarehe 19 mwezi huu hadi tarehe 23, na watuhumiwa hao wote bado wanahojiwa kulingana na makosa yao, na pindi upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, kuanzia tarehe 12 mwezi huu hadi tarehe 23 mwezi huu wamefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 888,570.
Asante Oliver Nyiriga kwa taarifa hiyo kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania, na inatukamilishia habari zetu kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, kumbuka habari hizi unazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioandaa habari, naitwa Belinda Semtandi, nikutakie tu usiku mwema. Samson Charles anakuja hivi punde na mjadala kuhusiana na masuala ya ugonjwa wa moyo, jinsi gani ya kupunguza vifo na madhara. Kwa hiyo usitoke, endelea kuwa nasi.
Karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV. Kila siku za Jumatatu huwa tunakuwa na mijadala iliyokaa kijamii zaidi. Hii leo tutakuwa na mengi sana kujadili kijamii, tukiangazia jitihada za kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa ya moyo hapa nchini. Jitihada za kupunguza vifo ambavyo vinatokana na magonjwa ya moyo hapa nchini Tanzania. Tayari hivi ninavyozungumza hapa nchini Tanzania tuna taasisi ambayo imeshafanikiwa kufanya uchunguzi kwa akina mama wajawazito ili kugundua na kubaini matatizo ya moyo kwa watoto wakati wakiwa bado wapo tumboni, mtoto akiwa bado hajazaliwa. Na moja kwa moja unaizungumzia hii taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambayo tayari imeshaanza huo uchunguzi hapa nchini. Dunia ambayo ilikuwa huko nje kwa sasa kwa kiasi kikubwa ipo hapa nchini Tanzania. Kwa taarifa yako unaambiwa kati ya watoto 100 kuna mtoto mmoja ambaye huwa anazaliwa akiwa na tatizo la moyo, huku asilimia 85 ya wagonjwa wa moyo ambao wanafanyia upasuaji ni watoto wadogo. Sasa ni heshima yangu kuwa na Profesa Mohamed Janabi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hiyo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambaye moja kwa moja tutakuwa tukiangazia hizi jitihada za kupunguza vifo ambavyo vinatokana na magonjwa ya moyo hapa nchini. Mimi ni Samson Charles. Asante sana Profesa Janabi kwa muda wako.
Asante sana Samson.
Naam. Kimsingi kuna hili swala la kuchunguza mtoto akiwa tumboni kuangazia tatizo la moyo linaweza likampa mwananchi maswali. Tatizo la moyo ni nini na nini kinasababisha?
Asante Mr. Samson. Labda tuanze hivi kwa hili la sisi kugundua tatizo la mtoto wakati bado mama mjamzito. Taasisi yetu tunajaribu kila muda kuongeza huduma mpya.
Naam.
Sasa hii huduma ya kugundua au kufanya vipimo kwa kina mama wajawazito, kwanza tunaanzia wakiwa na ujauzito wa wiki 18 mpaka 22. Hizo ndo huwa ni time nzuri, yani the best time ya kufanya hivyo vipimo. Kwa nini tunachofanya pale ni service yetu mpya au ni huduma yetu mpya ambayo tulianzisha mwishoni mwa mwaka jana, na katika tulivyoanza pale awali kujaribisha wale kina mama ilikuwa nafikiri kina mama 50 kama sijakosea namba, na kina mama watano tuliwakuta wana tatizo yani watoto wao wanaowatarajia kujifungua kwamba watakuwa na tatizo la moyo. Na nini inachosaidia hii? Hii inasaidia katika vitu vingi. Kwanza, moja, kupanga ule uzazi utakuwa kwa njia gani, kwamba tutawasaidia wenzetu madaktari bingwa wa upande wa kina mama kuambia kwamba huyu mtoto kwa mfano ana tundu, au huyu mtoto kwamba mishipa yake haijakaa sawa, au huyu mtoto kwamba ana tatizo hili la moyo, mwanzo kabisa mapema kabla mama hajajifungua, ili sasa yeye wao kwa kutumia utaalamu wao waamue kwamba huyu mtoto tutamtoa kwa njia ya kupasua cesarean section, tutamtoa kwa kumvuta vacuum au forceps. Hiyo sasa tunawaachia wao kwamba nani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunafikia kitatusaidia sana, na kama ulivyo Hapo awali ulivyo nani ni kwamba chukulia mwaka 2015 watoto waliozaliwa Tanzania ilikuwa ni milioni 1 jumla, kwa watoto wote waliozaliwa, na ndo wastani ambao population yetu inavyoongezeka kwa mwaka, kati ya milioni 1 mpaka milioni 1,200,000.
Naam.
Sasa 1% ya wale watazaliwa na matatizo ya moyo
1% ya watoto milioni 1
kwa waliozaliwa kwa mwaka ule, kwa wastani ni kati ya 0.8 mpaka 1% watazaliwa na matatizo ya moyo.
waliozaliwa kwa mwaka ule. Yep.
Kwa hiyo ni vizuri sana kwamba kwa kuanzia sisi pale kuanzisha hii service, kwa sababu ikija kufika wakati tukaisambaza, unaweza kabisa kufanya projection kwamba mwakani sisi kuna namba hii ya watoto watakuwa na tatizo la moyo.
Sawa. Profesa, labda ndo mwingine anaweza akajiuliza, labda tukijikita kwenye tatizo la moyo, mtoto aliyeko tumboni hana hatia, ni ugonjwa usioambukizwa, ugonjwa wa moyo. Sijui sio kwamba masuala ya mazoezi yamuhusu, hajanywa pombe, sigara na kadhalika. Lakini inakuwaje anapata tatizo la moyo, na kiujumla tatizo la moyo lipo vipi?
Sasa ngoja tujikite zaidi kwenye hili, mtoto mdogo anaweza kupataje na yeye yuko ndani haja, na kama ulivyosema kwamba sasa sijui kama utakumbuka mwaka 2016 tulipata mapacha wawili kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, walikuja kutibiwa kwenye taasisi yetu pale. Walikuwa na miaka 11. Wale watoto walizaliwa na tatizo la moyo, walikuwa na matundu kwenye moyo na mishipa haikukaa sawa. Nini kilichotokea kwa yule mama? Tulijaribu kuchukua historia yake na vile vitu vichache ambavyo walitutumia wenzetu kutoka DRC. Walipata ugonjwa unaitwa rubella, unafanana na surua kabisa. It's called rubella. Sasa yule mama bahati mbaya alikuwa anatokea vijijini, hakuweza kuattend clinic za kina mama wajawazito.
Wajawazito.
Kwa hiyo simply kwamba hakupata chanjo. Kwa hiyo wadudu wale wakaingia, wale virusi wakaingia, na kwa sababu kunakuwa na mawasiliano kati ya mtoto akiwa bado yuko tumboni kwenye uterus, kwenye mfuko wa uzazi, damu anayotumia ni ile ile ya mama, inazunguka ile ile, inapitia kwenye placenta lile na ile nyuma na kuingia kwa mtoto na kutoka. Kwa hiyo ndo hapo alipoambukiziwa, kwa sababu aliyeugua ni mama, kamwambukiza mtoto ndani, wale wadudu kwenda kwenye moyo wakaharibu kila kitu.
Sasa. Okay.
Hiyo moja. Kuna watu wanazaliwa tu na matatizo, nani wanaita genetics, kwamba mtoto amezaliwa na tatizo la moyo tayari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanaweza kuambukizwa na mama kama mjamzito, hasa kama hakupata hizo chanjo, na wengine kwa sababu kina mama wajawazito wanakunywa pombe nyingi. Kwa hiyo watoto, mbali ya kwamba mtoto atazaliwa kama mlevi alcoholic, lakini inaweza kuharibu moyo. Kuna sigara, kuna na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaharibu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, na ndio maana namba yetu sisi ya watoto wanaozaliwa na matatizo ya moyo ni kubwa, kwa sababu kuna changamoto zingine nyingi sana za afya ambazo nchi yetu kama nchi inayoendelea bado inapitia.
Sawa. Ukiwa pale kituo cha taasisi ya moyo cha Jakaya Kikwete, unawezaje ukazungumza hali halisi ya matatizo ya moyo hapa nchini kutokana na mwitikio wa watu ambao wamekuwa wakifika pale kwenye taasisi?
Sasa matatizo ya moyo labda niseme ni makubwa mno, na makubwa sio kwamba yalikuwa hayapo huko nyuma. Tuliwahi kueleza huko nyuma kwenye vipindi vya awali. Labda niligawanye hivi hili. Kuna matatizo ya moyo ya watoto na kuna matatizo ya moyo ya watu wazima. Sasa nini tunachokiona kwenye taasisi yetu kwa mfano? Pale wastani kila siku, nitakupa mfano kama leo, wagonjwa ambao walikuwa tayari ndani ya daftari ilikuwa ni 200. Tunawaona leo kwenye kliniki yetu ya nje 200.
200.
Na ni kila siku sisi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunaona kati ya wagonjwa 150 mpaka 200. Na tunaona hao ni watu wazima.
Na tunaona watoto kati ya 25 mpaka 30 kila siku ya Mungu pale. Mbali na watu tunaowalaza, tunalaza kwa wastani wagonjwa 10 kila siku. Hospitali yetu sisi uwezo wake ni kulaza wagonjwa 200 na 104, ndio vitanda tulivyokuwa navyo. Sasa kuna vitu viwili vinavyotokea Tanzania, tuliwahi kulieleza huko nyuma kwamba kwanza nafikiri elimu ya watu imekwenda juu zaidi, kwa hiyo watu wakiugua wanakwenda hospitali na kutambua kwamba kuna taasisi kama ya kwetu, vile vile watu wengi zaidi wanazidi kuja. Lakini tulielezea kule nyuma kwa kina kidogo kwamba nchi zetu hizi zinazoendelea, sasa tujikite zaidi kwa Tanzania, magonjwa ya kuambukiza yanashuka chini, hayajaisha, yanashuka.
Yanashuka.
Lakini magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, non-communicable diseases, magonjwa ya moyo, kisukari, figo, cancers, yanapanda.
Kansa.
Sasa unakuta nchi kama za kwetu hizi kwamba bado tuna changamoto ya magonjwa ya kuambukiza, kwa sababu ukisikiliza taarifa huko kuna kolera, kuna malaria, kuna typhoid. Sasa imekuja kutukuta mahali pabaya, tumeingia na magonjwa ambayo hayaambukizi na sababu zake nyingi tulieleza huko nyuma kwamba uchumi wa nchi unapokwenda juu una faida zake nyingi tu, lakini unakuja na changamoto mpya. Ongezeko la uzito, ongezeko la watu wanaovuta sigara, ongezeko la watu wanaokunywa pombe, ongezeko la watu ambao hawafanyi mazoezi. Sasa hayo yote yanakuja na magonjwa, kwa sababu ukiongeza uzito, chansi yako kwamba ya kuanza kupata haya magonjwa inakuwa kubwa zaidi, kisukari, pressure, mshtuko wa moyo, yani inaongezeka kubwa zaidi, kwa sababu pale nitakupa tu kwa wastani, sisi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku kwenye mtambo wetu ule maalum tunazibua mishipa iliyoziba kati ya wagonjwa 4 mpaka 6 kila siku ya Mungu.
Kuna watu mishipa yao ya moyo imeziba.
Ni wengi tu na tunawaona hao kila siku. Leo listi yetu ilikuwa na wagonjwa 5. Yeah. Kwa hiyo ni tatizo ambalo tunaliona kila siku, na upande wetu ule wa upasuaji kwamba kama kila kitu kiko sawasawa, tunapasua kati ya wagonjwa 2 mpaka 3 kila siku katika siku za kazi zote. Kuongeza kuona ili tatizo lina ukubwa wa namna gani.
Yeah. Nipo na Profesa Mohamed Janabi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Na kimsingi kuna mengi sana ambayo mnakutana nayo pale na watu wataendelea kujifunza kama mitindo ya maisha ambayo imezoeleka huko mjini. Magonjwa sasa kwa watu wazima na watoto ni magonjwa aina gani yanafanana ambayo mnakutana nayo?
Samson, hapana, labda nianze la watoto tu kwa haraka sana. Magonjwa makubwa tunakutana nayo ya watoto pale ni kama nilivyosema awali, ni yale wanaozaliwa nayo. Yani kazaliwa na tundu, kazaliwa mishipa haijakaa sawa sawa, amezaliwa nani moyo hauko sawa sawa. Lakini kubwa lingine ambalo tunaliona pale kwa watoto ni kwamba kuna ugonjwa unaitwa rheumatic heart disease. Moyo una valve 4. Sasa nitakupa tu mfano hao watoto wanaambukizwa namna gani na huu ugonjwa. Watoto wanaweza kuwa wanaumwa koo, anakoa koa tu au jino au sikio. Sasa bahati mbaya, na hasa wanaoishi vijijini ambao ndo asilimia kubwa, 70% ya watu wetu wako vijijini na hata mjini saa zingine, ni kwamba anaumwa koo tu, mpe labda dawa ya kifua tu, mpe nani. Sasa wale wadudu wanaingia kwenye damu. Wakiingia kwenye damu, wakifika kwenye moyo, kwa sababu damu yetu yote lazima ipite kwenye moyo kila dakika, wanashika, wanajishikiliza kwenye zile valve na kuanza kuziharibu.
Ndio. Oh.
Na ndio hao tunawaona hospitali, by the time wanakuja kwetu, kwa sababu anakuwa amekuja amechelewa au nini, ni kwamba zile valve lazima uzitoe uweke valve za chuma ambazo zina changamoto kweli kweli kuishi nazo, kwa sababu Umewekewa valvu ya chuma ukiwa na umri wa miaka 15 au 12 na unatakiwa kuishi na ile valvu.
Da.
Ile valvu ina changamoto, kuna dawa ambayo unakunywa kila siku kwa maisha yako yote, na ile dawa inafanya damu inakuwa nyepesi, ambayo ni hatari sasa, kwa sababu let's say umejigonga kichwa, unaweza ukableed ukatoka damu ndani ukanani, au damu labda dozi umetumia ndogo, damu ikawa nzito.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaweza kuishia kwenye kiharusi au ile dawa tu ikaja kuwaua.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na kitu kilichokuwepo pale ni simple, alikuwa anaumwa koo ambao angeweza mzazi kumpeleka kwenye hospitali, angepewa kozi tu ya antibiotic ya siku 5, ile ugonjwa ungeondoka. Mtoto kaoza jino, mpe tu Panadol, maumivu yanakwenda chini, lakini wale wadudu hawauliwi na Panadol, wanaingia kwenye mzunguko wa damu na kuja kutokea lile.
Mm. Mm. Oh.
Mtoto anaumwa sikio, mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, unamuona mtu sikio usaha mpaka unadondoka nje, hakupata tiba. Sasa ni wadudu wale wale wanaingia kwenye mzunguko.
Mm.
Kwa ni muhimu sana kwa wazazi, vitu kama koo wasivichukulie kirahisi sana. Mtoto anaumwa jino asichukulie kirahisi sana. Kwa sababu
Ukiwa kwamba unachangia kwa asilimia ngapi labda kubwa zaidi kuliko?
no, karibu ile ukitizama watoto tunawaona karibu zaidi ya 50% inakuwa ni valvu zao zimeharibika kwa sababu ya hiyo kitu.
Mm.
Na hii sio kwamba kazaliwa vizuri kabisa.
Mm.
Ya, amekuja kulipata huku alipokuwa anakuwa akiwa na miaka 5, 3, mingapi. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi kwamba mtoto anapoumwa koo, anapoumwa, ukiona mtoto ana homa kifupi, mkimbize hospitali akapate huduma inayotakiwa.
Mm.
Sasa kwa watu wazima kidogo ni tofauti tunachokiona.
Na. Mm. Mm-hmm. Mm.
Na samahani, kwa watoto vile vile ni muhimu sana kumalizia chanjo zote zile zinazotakiwa, zile za utotoni, kwa sababu ni wadudu hao hao wanaoweza kumweka mtoto wako kwenye shida.
Zile za utotoni. Sawa sawa.
Sasa kwa watu wazima pale, sisi kubwa tunaliona kila siku ni shinikizo la damu, na hili tumeshaliongelea kirefu sana kwenye vipindi vya kwenu vingine kama ITV na kwingine. Shinikizo la damu ni tatizo kubwa sana, na kama tulivyosema huko nyuma, tatizo la shinikizo la damu halina dalili. Yaani mtu utapata shinikizo la damu mpaka siku litakaokuja kukuathiri, unaweza kuwa huna habari kabisa. Kwa shinikizo la damu ni kubwa zaidi tunaona. Tunaona watu ambao mioyo yao inapanuka na wengi wao tena inatokana na hiyo hiyo shinikizo la damu.
Mm.
Tunaona kama nilivyosema pale awali, watu ambao moyo umezungukwa na mishipa ya damu inaitwa coronaries.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu ya mafuta kuwa juu, hii mishipa inaziba. Mwezi uliopita nakumbuka tumefanya karibu hizi surgeries kubwa bypass 6 kwa mishipa iliyoziba kabisa, hatukuweza kuizibua na kuweka hivi vile vyuma katika moyo stents, lakini wamekwenda mpaka kufanyiwa operation kubwa za bypass ambazo tumezifanya pale pale kwenye taasisi yetu.
Mm. Mm. Mm.
Mwezi uliopita tu tumefanya 6. Hizo za stent ndo karibu tumeweka kama stent 25 kwa mwezi uliopita peke yake, kwa sababu mishipa imeziba kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utaona matatizo tunaona kwa watoto na matatizo tunaona kwa watu wazima yako tofauti kidogo.
Sawa sawa.
Kubwa hapa, kama tulivyosema kwenye vipindi vyetu vilivyopita, huwa nawaambia wagonjwa wangu, jua namba zako, nenda kapime pressure, nenda kafanye medical check up, kwa sababu ukishazijua zile namba kwamba mimi ni mgonjwa wa shinikizo la damu, unaweza kuchukua, kwa sababu dawa yake ni vidonge tu, sio kwamba unafanyiwa operation au nini. Sasa najua niliulizwa kwenye kipindi kile kilichopita, unajua hizi dawa zina side effects, zinapunguza nguvu za kiume.
Mm.
Ni jambo la kweli, nisilikatae hilo, lakini dawa za pressure ziko aina nyingi.
Mm. Sawa sawa.
Kama dawa moja inakupunguza nguvu za kiume, rudi kwa daktari wako ukabadilishe, kwa sababu huwa nawauliza wagonjwa wangu, ipi bora, upungue nguvu ya kiume au upate kiharusi?
Au ipone. Mm.
Ya, kwa sababu una choice mbili tu pale, unataka upate kiharusi au zipungue nguvu za kiume, kwa sababu ukipata kiharusi hizo nguvu za kiume hazitakuwepo kabisa.
Au upate nguvu za kiume.
Sasa afadhali hii ambayo inapunguza kidogo, lakini unaweza ukabadilisha.
Anyways. Mm. Sawa.
Na labda nani kidogo tu, niliulizwa wakati uliopita kwamba je, kina mama nao side effect ni zile zile, wanakuwa hawana hamu ya tendo la ndoa.
Kwa hiyo ina nani watu, lakini kama nilivyosema Samson, kwamba hizi dawa ziko nyingi. Kama hii inakupa shida, unarudi kwa daktari wako anakubadilishia, anakupa ingine. Sio zote zinazo.
Profesa, hapa nina sekunde 30. Ukiambiwa utoe ushauri kwa sekunde 30, mtu asije akajikuta kwenye matatizo, hususan sisi watu wazima, utatoa ushauri gani?
Ushauri mkubwa kwangu bado ni ule ule kwamba angalia uzito wako, unatakiwa kuwa na uzito kufatana na urefu wako, na daktari wako anaweza kukwambia. Kula chakula ambacho ni cha afya, unywaji wa pombe wa wastani, epukana na kuvuta sigara. Mazoezi ni kitu kikubwa sana kwa sababu vinakwenda na kuwa na desturi ya kufanya chunguzi za afya kwa mwaka mara moja.
Sawa sawa.
Ni kitu muhimu sana hicho.
Nakushukuru sana Profesa Mohamed Janabi kwa muda wako. Asante sana kwa elimu yako.
Nashukuru sana kwa kualikwa.
Wasalimie pale
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.
Taasisi ya Moyo wakina Dr. Naizi Majani. Asante sana.
Asante sana.
Bwana, mimi ni Samson Chazi. Kumbuka hiki kipindi kinarudiwa saa 5 kamili usiku. Kama umekosa sasa hivi ndio umekuta mwisho mwisho. Saa 5 usiku hiki kipindi kinarudiwa, bila kusahau tunakiweka kwenye YouTube. Dakika chache zijazo kitaingia kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Tuonane tena siku ya kesho.